Habari zenu? Mzima? Habari za siku nyingi. Wiki iliyopita nilichukua video ya Kiswahili changu. Ilikuwa ngumu kidogo, lakini nikiongea Kiswahili kila wiki nitakuwa nzuri zaidi na sasa, si ndio? Leo nataka kutambulisha kuhusu safari yangu. Nilipokuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa kama 2013. Nilipokuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilichukua masomo ya uchumi na Swahili. Ilikuwa nzuri, nilikuambia, si ndio? Nilipomaliza somo yangu, nilienda safari katika Afrika Mashariki. Kwanza nilienda Kilimanjaro, mlima ya Kilimanjaro. Nilipopanda mlima Kilimanjaro, nilimtana rafiki nzuri, yeye anaitwa Salim. Namkumbuka sana. Yeye alikuwa guide yangu. Ana roho nzuri. Kwa hiyo nilimtana mara ya kwanza katika Kilimanjaro mlimani. Halafu baadaye nilimtana mara mbili tena. Halafu hata mwaka iliyopita nilimtana tena kwa sababu nilimmisi sana. Nilipomtana mwaka uliopita nilimtana mke yake. Katika tumbo yake alikuwa na mtoto. Baadaye nilikuja Korea, mtoto alizaliwa. Yeye ni Haifa. Anyways, nilipokuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, baada ya Kilimanjaro, mlima ya Kilimanjaro, nilienda Mwanza. Mwanza ilikuwa nzuri pia. Nilipokuwa Mwanza, nilitembelea ziwa lake, Ziwa Victoria. Ziwa kubwa sana, si ndio? Hata Kenya na Uganda, Rwanda pia, si ndio? Wana ziwa ya Victoria. Nchi nne kama Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, si ndio? Siwezi kukumbuka nzuri, lakini nchi nne wana ziwa pamoja, kwa sababu ziwa ya Victoria ni kubwa sana, si ndio? Kwa hiyo nilipotembelea Mwanza, nilitembelea ziwa ya Victoria na nilimtana rafiki nzuri pia. Yeye anaitwa Leonard, namkumbuka sana. Halafu baada ya Mwanza nilienda Afrika Mashariki, nchi nyingine. Mwanza, baada ya Mwanza nilitembelea Rwanda. Nilipokuwa Rwanda, rafiki yangu yeye ni Mkorea, aliishi katika Rwanda. Alifanya kazi ya volunteer katika Rwanda. Nilimtana rafiki yangu, nilikaa kama siku 3 tu. Baada ya Rwanda nilienda Uganda. Uganda ilikuwa kwanza au baada ya Rwanda, siwezi kukumbuka vizuri kwa sababu waka nyingi imepita. Baada ya Rwanda nilienda Uganda. Hata Uganda ilikuwa nzuri sana. Nilipokuwa Uganda nilimtana rafiki yangu pia, yeye ni Muganda. Yeye anaitwa Kintu. Yeye ni Prince ya Uganda. Unijulishe katika Tanzania, katika Kiswahili, Prince ni nini? Prince. Nilimtana Kintu katika Uganda. Hata Uganda nilikaa Kama siku 4 kama hivi. Nilimtana rafiki yangu, halafu nilienda mto ya Jinja. Jinja. Nilifanya rafting. Rafting katika Jinja. Ilikuwa nzuri sana katika Jinja. It was scary but exciting. Baada ya Uganda, nilienda Kenya. Kenya, profesa yangu aliishi Kenya mwaka huu. Mwaka huu ni this year. Mwaka ile. Unijulishe vipi naweza kusema that year. Profesa yangu aliishi Kenya, kwa hiyo nilimtana katika Kenya. Nilikaa Nairobi tu. Kwa hiyo nilitembelea Nairobi sehemu nyingi, lakini siku 3 tu. Kwa hiyo nilitembelea kama miongoni mwa siku moja nilitembelea sehemu nyingi. Baada ya Kenya nilikuja hapa Korea. Ilikuwa masafari yangu nilipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sijana kama hela nyingi kwa sababu nilikuwa mwanafunzi, kwa hiyo nilichukua basi tu. Kwa hiyo nilitembelea kama Mwanza, Rwanda, Uganda, Kenya zote kwa basi tu. Basi na miguu yangu. Lakini ilikuwa nzuri kwa sababu nilikutana na rafiki wazuri na mazingira mazuri. Ilikuwa nzuri. Napenda Tanzania, of course, hata Uganda, Rwanda, Kenya. Watu wengi walikuwa wazuri sana. Kwa hiyo nimekumbuka sana leo katika hapa. Asante, halafu tuonane wiki ijayo. Kwaheri.